Nifanye jambo gani Mungu ili nilipe wema wako?
Hakuna.
Nikupe nini Mungu nilipe fadhili zako?
Hakuna.
Nifanye jambo gani Mungu ili nilipe wema wako?
Hakuna.
Nikupe nini Mungu nilipe fadhili zako?
Hakuna.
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 Jambo naloweza fanya kwako ili kulipia ule wema ulotenda kwangu.
Hakuna.
Nguvu zako, tawala Yesu ndani yetu, tunakuhitaji Bwana. Roho yetu inakuadhimisha wewe, unayetupenda Bwana, unayetaka maishani mwetu Yesu. Wewe Yesu, wewe Yesu, wewe Baba.
Mungu anaketi katikati ya sifa. Wewe sifu tu. Paulo na Sila walimsifu Mungu. Paulo na Sila walimsifu Bwana. Milango ya gereza ikafunguka kwa nguvu, walimsifu Mungu. Mlinzi akashtuka sana akijua Paulo na Sila wamekwisha toka nje, akapaza sauti yake tena kwa kuogopa na kutetemeka. Paulo na Sila wakavuta mlinzi na kumwambia, usiogope, tuko hapa, hatuwezi kwenda mahali popote mpaka Mungu wetu adhihirike.
Nipunguzie mwendo nisipokwambia. Mpe Yesu makofi na vigelegele kwa ajili ya sifa tukufu wa jina lake.
Wanasayansi. Hayo ni matukio. Katika matukio hayo yote, mengine yanaruhusiwa na Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe anaruhusu matukio ili kudhihirisha uweza na mamlaka yake. Lakini mengine yanatoka kwa adui shetani kabisa, ili kuzimisha ndoto zako, ili kuzimisha mipango na malengo yako. Lakini mchana leo nina habari njema kwa ajili yako, ya kwamba hata kama kuna matukio hatari unapitia, hata kama kuna mahala unaona umeshindwa, hata kama kuna mahala unaona hauwezi, usiogope, maana yupo Mungu mtetezi wetu. Naongea na mtu mmoja anayenielewa. Hata kama unapitia mahala popote unaona ni pagumu, nasema usiogope, yupo mtetezi ambaye hatatuacha Januari mpaka Disemba. Fuatana tu na mimi, nina ujumbe kwa ajili yako. Kama umekuja nyumbani kwa Bwana kwa sababu ya kupokea kitu fulani ambacho kitakuwa msaada kwenye maisha yako, tarajia kupokea. Maana kuna watu wanakuja kanisani kwa sababu ni Jumapili, hana kazi. Lakini wako watu ambao wametoka nyumbani kwa sababu wanataka wakutane na Bwana, na Bwana akutane na haja ya mioyo yao. Na kwa sababu hiyo ninakupa habari njema kwamba utakutana na Bwana muda punde. Sema amen. Kila mtu hapa ana ndoto zake, ni imani yangu kabisa. Japo wapo wachache ambao hawana ndoto, hawana mipango, hawana malengo, wapo tu duniani. Na hao ni hatari kwa maisha ya wale watu ambao wana ndoto zao. Mimi na wewe tuna ndoto zetu, lakini wale ambao hawana ndoto ni hatari na ni maadui kwa ndoto zetu. Na usifikiri haya matukio yameanza kwako ukafikiri Mungu amekuacha hayuko na wewe. No, matukio haya yalikuwepo tangu hata watumishi waliotutangulia walipita, lakini kwa sababu walimngoja Bwana na kumtumainia Bwana na kumlilia Bwana na kumsogelea Bwana, Bwana akatimiza ndoto zao. Kama vile leo utakaponisikiliza habari njema ambayo Mungu amenipa nikupe, ukisikiliza na kutii, Bwana anakupeleka hatua nyingine tena. Sema amen. Nasema Bwana atakupeleka hatua nyingine tena. Hata kama umeachwa na mume wako, umeona upweke, nasema mchana leo lipo jibu ya namna mume wako arudi kwenye maisha yako. Hata kama ni magonjwa yamekutesa, leo lipo jibu la wewe kutoka kwenye hayo mateso. Amini tu, usiogope, usikate tamaa, usirudi nyuma. Hapo unapopita yupo Mungu anakuona, haujaachwa. Akisema ndio, hakuna kusema hapana. Kitakachokutenga na majibu mazuri kutoka kwa Bwana ni dhambi peke yake. Kama wewe ni mtakatifu na unampendeza Bwana na unaishi vile anataka, ukimwita anaitika. Maana Yeremia anatuambia kwenye 5:25, maovu yenu yamegeuza haya na dhambi zenu zimewazuilia mema msiyapate. Lakini anasema sehemu nyingine, anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kwa kizuizi ambacho kipo kwa ajili ya kuzuia mipango yako isiende mbele, ndoto zako zisitimie, ni pale utakapogombana na Mungu. Usipogombana na Mungu, nina neno la tumaini kwako, Mungu anakwenda kukutokea siku ya leo. Tunaona kwa mtu mmoja anaitwa Yusufu. Wasomaji wangu, nina msomaji wangu mwinjilisti Dani Moshi na mwinjilisti Juke. Huwa nikiwaona kwenye ibada nasikia vizuri sana. Kwa atakayefungua kwanza ndio atakayesoma.
Maana Yusufu alikuwa kwenye familia ya watoto wengi, alafu yeye ni mtoto mdogo. Mungu akaanza kuwekeza ndani yake ndoto. Kabla tu ya ndoto, ndugu zake waliona kwamba Yusufu anapendwa kuliko wao. Walipoona hilo wakaingia wivu, wakawa wameacha kumpenda kwa sababu waliona baba yao anampendelea. Lakini haitoshi, Yusufu akapewa ndoto na Bwana, akaenda akawaambia ndoto. Alipowaambia ndoto zile, wakaona kwa ndoto hii huyu atakuwa juu, sisi tutakuwa chini. Wakaanza kupanga mpango wa kuondoa uhai wa Yusufu ili ndoto za Yusufu zisitimie. Wewe nikwambia mchana leo, hata wewe hapo ulipo kuna vikao vinakaa kwa ajili yako. Kuzimu ina vikao kwa ajili yako, ndugu zako wana vikao kwa ajili yako, na wako marafiki zako wanakaa vikao kwa ajili yako, ili kuhakikisha kwa kuondoe, ili ndoto zako zisitimie, ili mipango na malengo yasitimie. Lakini nina neno la tumaini kwako mchana wa leo, vikao tutasambaratisha, ndoto zetu zitimie kwa jina la Yesu. Nasema vikao vyao tutasambaratisha, maana yupo Mungu mwenye nguvu anayetutetea na kutupigania. Usiogope ukiwa na Bwana. Huo nikitembea njiani sijioni ni mwanamke, najiona ni mtu, kwa sababu niliyembeba ndani yangu ni mkuu kuliko. Naongea na mtu mmoja anayenielewa. Nasema naongea na mtu mmoja anayenielewa. Kila mtu hapa ana tukio, kama halijapita lipo au linakuja. Kila matukio yanayokuja kwenye maisha yako, hata kama ni ya kuhatarisha mpaka uhai, usiogope, usikate tamaa, usirudi nyuma, ng'ang'anie Yesu. Naongea na mtu mmoja tena, nasema mng'ang'anie Yesu, utaona vile atatokea kwako. Ukimtembelea sana rafiki yako, yeye hana desturi ya kukutembelea, wewe ukakaza kumtembelea, ataona aibu, atakuja kwako na yeye. Nasema ukimtembelea pia ndugu yako, alafu yeye hana hiyo desturi, kwa sababu ya wewe kumtembelea mara kwa mara, naye ataguswa, atakuja kukutembelea. Na kwa Mungu ni zaidi, ukimpa nafasi Mungu, ukamtembelea mara kwa mara, kwa njia ya kusoma neno, kwa njia ya maombi, kwa matendo mema, atakuja kwenye maisha yako ajibu hitaji la moyo wako. Usijione duni. Yusufu alikuwa ni mdogo sana, ni duni. Alikuwa tu mchunga, alikuwa tu mtu wa kawaida. Ila kale kandoto kazito alivyoambia ndugu zake, wakaingia wivu. Na kuna watu uliwaambia ndoto zako na wao wameingia wivu, wanatamani kukuondoa. Ngoja nikwambie, tuone habari za Yusufu alafu tuendelee. Yusufu tutaenda kuona habari zake kwenye kitabu cha Mwanzo 37:18 mpaka 20, no, 18, 20, 23 mpaka 24. Msomaji wangu naomba unisomee. Utasoma mstari wa 18, Mwanzo 37 18 utasoma, utaruka utasoma 20, alafu utaenda kwenye 23 na 24. Twende.
Mwanzo sura ya 37 mstari karibia, wakafanya shauri juu yake ili wamuue.
Ndio. Wakafanya shauri. Ehe.
20 anasema,
Inasemaje?
20 anasema, haya twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo,
Ehe. Twende tukamtupe kwenye birika mojawapo.
na tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake.
Na tutasema ndio.
23 anasema, ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake,
Ndio. Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake.
wakamvua Yusufu kanzu ile ndefu aliyoivaa.
Ndio.
24 anasema, wakamtwaa wakamtupa katika birika,
Yes. Wakamtoa wakamtupa katika birika.
na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji.
Ndio. Ndio.
Nao wakakaa kitako kula chakula.
Wakakaa kikao.
Wakainua macho yao wakaona msafara wa Ishmaeli wanakuja wakitoka Gileadi na ngamia zao, wakichukua ubani na zeri na manemane, wakisafiri kuvichukua mpaka Misri.
Ndio. Sawa.
Yuda akawaambia ndugu zake, kwafaa nini kumuua ndugu yetu?
Ndio.
Ndio.
na kuificha damu yake? Haya, na tumuuze kwa hawa Waishmaeli.
Tumuuze, ishi hapo hapo. Wakasema wakati wanapanga mipango ya kumaliza, wakiwa katikati ya mipango hiyo, wakaanza na mipango yenyewe, wakamvua kanzu, wakampeleka kwenye birika. Lakini baadaye Mungu anaanza kusema na moja moja. Wakaanza kusema na mmoja wao, akasema kwa nini tumue? Wacha tumuuze. Ilikuwa ni mpango wa Bwana ili asimalizwe, auzwe, baadaye ndoto zitimie. Sikia nikwambie, wako wamekaa vikao kwa ajili yako, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya maisha yako. Leo tunasambaratisha vikao, tunaweka lugha ya kutokuelewana ili Bwana atimize ndoto zako na maono yako, mipango na malengo yako. Usiogope mtu wa Mungu. Naongea na mtu mmoja anayenielewa. Nasema naongea na mtu mmoja anayenielewa. Usiogope kwenye maisha yako kwa matisho. Usiogope kwa matukio ya hatari. Usiogope kwa lolote. Mungu tuliye naye ni mkuu kuliko hao wanaokutisha. Na kwa sababu huyo Mungu tumembeba, tunatembea naye, hatuwezi kutikiswa, hatuwezi kuangamia. Ngoja nikwambie, kila mtu hapa ana adui kwenye maisha yake. Kama una adui kwenye maisha yako, una ndoto. Kama una adui, una ndoto, una mipango, una malengo, upo tu. Ila kama una malengo, una ndoto, lazima vikao vikae, maadui waonekane. Lakini sasa ukiwajua maadui zako, usipambane nao. Naongea na mtu mmoja leo. Shida ya sisi wa Kristo, tunapambana na maadui na wakati mwingine tunawachukia, tunawaingiza ndani ya mioyo. Ukimchukia adui, anachukua nafasi ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Maana wewe ukiokoka, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wanafanya makao kwenye moyo wako. Unapojaribu kumchukia mtu, unapojaribu kumbeba mtu ndani, anakaa sehemu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu anakaa, na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu anatoka, unabaki na yule mtu umembeba. Leo mchana wa leo, mtoe uliyembeba kwenye moyo, ili Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wapate makao humo ndani. Nasema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wapate makao ndani yako. Toa maadui, achana maadui, watoe washughulikiwe na Bwana. Oh, haleluya. Unapowaweka ndani yako, Mungu hawezi kuwashughulikia maana umewabeba. Unapoacha kwake, unampa nafasi awashughulikie. Acha nikwambie, kama kuna mtu ana maadui, mimi naongoza, inawezekana. Nina maadui kama wote. But I love them. Nawapenda kwa sababu najua ni mtaji. Nikiwapenda nikawaachia kwa Bwana, Bwana anawashughulikia, anawapangua. Wakati mnara unajengwa wa Babeli, kama sikosei, ili wamfikirie Mungu, Mungu akasema kwa umoja huu, kwa namna wanapatana, walivyo na lugha moja, hatuwezi kuwazuia wasijenge wakafika wanakotaka kwenda, ila ili tuwaweze, wacha nifitinishe lugha. Mchana wa leo tunaenda kufitinisha lugha za maadui ili wasipatane. Wakisema tumtege Manzese, wanajishangaa wako Sinza, wai hawaelewani. Naongea na mtu mmoja anayenielewa. Usiogope, tuliye naye ni mkuu. Mimi nilikuwa na maadui fulani na walitamani kuangamiza maisha yangu wakashindwa, wakatamani kuangamiza maisha ya mwanangu wakashindwa, wakafanya kila njia, mwisho wakaamua kuja kwa mwili kabisa, maana kwa roho wameshindwa. Alafu wakati mwingine nikaambiwa na Mungu, hawa watu mimi nawaona, usisumbuke nao, sumbuka na mimi, mimi nitawashughulikia. Nikakaa kumtumikia Mungu wangu, alafu Bwana akaniheshimisha. Baada waniambia mimi habari gani, wanakuja niambia shikamoo watu wazima wenye ndevu zao. Naongea na mtu mmoja naye nielewe. Na mmoja ambaye anatakiwa niambie mimi shikamoo, nimekutana naye akaniambia marhaba mama shikamoo. Nikasema imefika. Bwana anapelekaga habari kwa maadui zako kukuacha na kukuogopa, kwa sababu wewe umemlingana yeye. Shida tunapokuwa na matukio mabaya, tunapokutana na mahatari, tunapokutana Mbadala. No, tusimame na Bwana ili Bwana atutetee, ili Bwana atuokoe, ili Bwana asimame na sisi. Naongea na mtu mmoja anayenielewa. Wana wa Israeli wakati wote walipopigana na maadui, Joshua alikuwa anauliza kama aende kapigane au la, akijua kwamba Bwana kama yupo naye atashinda, Bwana asipomruhusu akaenda naye atashindwa. That's why alikuwa anauliza. Ukikutana na maadui usiingie kwenye mashambulizi, muulize Jehova, wapi nipite, wapi niende, nini nifanye, ili Bwana akupe mwongozo uwe salama Januari mpaka Disemba. Wapo ila hatuwaogopi. Why? Si tunaye Mungu mkuu. Inawezekana shida yako upate watoto na watu wanakucheka. Kuna kipindi nilikipitia nikawa nakosa watoto, kila nikibeba mtoto tumboni hakuna bajaji wala guta kusema kapata ajali, ila nakutana tu kafia tumboni. Wakati napita kwenye hiyo changamoto kwangu ilikuwa ni matukio ya hatari. Maana kuna tukio moja kati ya hao watoto wanne, mtoto mmoja nilifika mahala nilikuwa naondoka. Kwa mpango wa adui alitaka niondoke, ila kwa mpango wa Jehova alitaka nimtumikie. Na kwa sababu mpango wa Jehova nimtumikie, mbeba maono hafi, mwenye mipango na malengo hafi wakati yuko na Jehova, mpaka wakati wa Bwana ufike. Nikafika hospitalini nikawekewa maji ya uchungu. Wakati nimekaa pale kitandani nikaona nimeshakufa, nimepitishwa hivi kwenye kitanda. Nikamwambia mume wangu, mbona nimeshakufa, nimepitishwa? Akaniambia ni roho ya mauti, omba. Nikaomba na yeye akaniombea, akaondoka kwenda kupeleka taarifa kwa ndugu kwamba nimelazwa. Wakati nimebaki pale, dokta akaniambia kuanzia sasa hesabu masaa 6, 12, mwisho 24. Yakifika 24 hujajifungua huyo mtoto, maana yake nitafanyiwa operation kubwa. Nikamwambia Mungu, mtoto umeshamchukua na mimi nimenyamaza, sijakulalamikia. Sasa tena nipate operation ni le kidonda ambacho mtoto sina, naomba unisaidie mtoto huyu atoke bila operation. Wakati nimeanza kupata ule uchungu, kwa wanawake watakuwa wananielewa, uchungu wa dawa ni tofauti na uchungu wa kawaida. Nikawa na uchungu ambao hauelezeki, ni kama duniani haupo na hela haupo, si uko sehemu gani? Nikamwambia Yesu, naomba masaa mawili tu kiumbe hiki kitoke. By the way, sio mzima. Sasa sayansi ni tofauti na sisi na watu wa Mungu. Wakati ninaomba masaa mawili, sayansi bado inahesabu masaa 6. Na wakati nimefika masaa mawili kasoro, maana Yesu wangu amesikia na akajibu, masaa mawili kasoro, nataka kusukuma nizae. Nesi nikamwita, akaniangalia, akanicheki, akanidharau. Na yuko sahihi, maana kisayansi muda bado. Akaniambia, mama, ni kichwa cha kwanza, mbona unasumbua? Wewe bado kabisa, hata masaa mawili hayajafika unapiga kelele, hebu tuache. Akaondoka, akaenda kuambia manesi, huyu sijui ni mtoto wa kwa ni kichwa cha kwanza, yaani anasumbua kama ni eti masaa mawili hayajafika. Nesi nikamsikiliza tu, nikamwambia huyu hajui kama mimi Yesu wangu hana sayansi. Kwanza yuko juu ya sayansi yote. Allah. Nikamwambia Mungu, jidhihirishe upo na mimi. Baada ya muda punde anapita tena nesi mwingine. Nikamwambia nesi, basi sawa, muda wenu bado, njoo cheki tu. Anacheki, anakutana na kichwa cha mtoto hicho hapo. Akapiga kelele hukumu, akasema dokta, anamwita sasa dokta aje anizalishe. Kabla dokta hajaja, Roho Mtakatifu akanisaidia, maana nilikuwa nakaaga na wamama, kwa hiyo nilikuwa nafahamu vitu vichache. Nikafuata njia ambazo ni mojawapo ya mtu kujisaidia kujifungua. Nikasukuma mtoto akaja duniani. Na by the way alikuwa sio mzima, kwa hiyo nilikuwa sibembelezi atokeje, kwa sababu najua sio mzima. Sasa wakati nimeshajifungua tayari, ndio dokta anaingia. Akanipongeza, hey mama, siku moja mbili tatu, tuishie hapo. Wakati ananipongeza akaingia nesi mwingine. Wacha nikwambie, wakati unatoka kwenye hili, adui ana mpango wa kuendelea kutaka kukumaliza, lakini bado Yesu anakutetea, hautamaliziwa kwa jina la Yesu. Wakati nipo kwenye, nimeshajifungua salama, nesi anaingia.
Anaambia mama, kaa vizuri nikuchome sindano. Kwa mimi nikajua ni sindano za kupunguza damu isitoke sana. Nikajitayarisha, sindano ikachomwa. Nilivyomaliza kale kasindano kanaisha tu pa, nikaanza kusikia kizunguzungu. Nikamwambia nesi, nasikia kizunguzungu. Akaniambia funika macho. Ile nafunika ndo naondoka najiona. Nikamwambia nesi, hali yangu mbaya. From there niliposema nesi hali yangu mbaya, sikujua kilichoendelea. Nilichoona tu ninakufa kuanzia ukucha. Mwanasayansi atakuwa ananielewa. Nimekufa nikafa nikaisha. Nilipofanya hapo kwenye mdomo wangu nikakuta mapovu mengi, mdomo, mkono ukaanguka chini, nikazima. Baada ya muda punde nasikia dokta anaingia, akawauliza mnafanya nini? Huyu ni nani? Akasema tunamwandaa kwenda mochwari, ameshakufa. Specialist wangu akamwambia huyu si Adelina yeye. Msimfunike, toeni haya manani yenu. Yule mwingine na yule daktari aliyemwachia alizalisha akamwambia huyu tayari kafa, sasa unatuondoa tufanye nini? Huyu unakupeleka mochwari. Akasema kama ni Adelina mwacheni. Naongea na mtu mmoja anayenielewa. Ukimlingana Bwana una jina, una thamani, na Bwana anasitisha mpango wa binadamu. Bwana anasitisha mpango wa adui. Bwana anasimamisha mpango wake wa kukuokoa wewe. Nafikiri kwa sababu nilikuwa sioni, nafikiri walisogeza. Maana kilichoendelea yule specialist, kwanza specialist alikuwa tu akuja, alikuwa ameshaaga anaondoka. Amemwacha yule azalishe. Ndio maana alikuwa na nguvu ya kumwambia huyu hayupo, wa nini tena tuondoe hivi vitu. Lakini alikuja tu kwa sababu Mungu amemtuma. Alivyoondoa mimi nikasikia kule niliko sasa, niliko mimi na amani, niko vizuri afu niko sehemu nzuri, ila I don't know ni wapi. Nikasikia kama sauti inaniambia wewe ni mzima, tetea uhai wako. Nikaanza kusema Yesu nisaidie. Kule kule niliko sijui ni wapi. Yesu nisaidie. Kitendo cha mimi kusema Yesu nisaidie haijafika mara tatu, namsikia specialist yule doctor anamwambia leteni gesi haraka. Walikuwa na mpango wa gesi, walikuwa na mpango wa kumpeleka Adelina mochwari. Bwana akaingilia kati, dokta wa madokta akasema mrejesheni. Oh haleluya! Nikasikia mgurumo wa gesi inakuja, nikawekewa kitu mdomoni. Yaani baada ya dakika kama tatu mdomo wangu unasema Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Macho yangu yakafunguliwa, nikakuta manesi na madokta wameacha midomo wazi, wakishangaa ametokaje huko alikozimika. Wako watu watashangaa ukiinuliwa, wako watu watashangaa ukipata watoto, wako watu watashangaa ukirejeana na mchumba aliyekuacha, maana yuko Mungu anayerejesha. Oh, haleluya. Nikarudi nikawa mzima, nikawa naweza kuongea na naweza kuona, ila kuweza kuinuka mpaka nikae peke yangu ilikuwa ni saa 10 usiku. Kutoka saa 3 nimezima, nimeweza kukaa peke yangu saa 10 usiku. Mungu akanifinyanga, akarejesha uhai kutoka kwenye kinywa, kwenye macho, mpaka kwenye ukucha kulikoanzia kifo. Maana yeye ni mzima na ana uzima wa kutuachilia. Anasema kwa neno lake, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu, lakini yeye ana uzima tena uzima tele, na huo uzima tele umeachiliwa kwetu watoto wake. Mpigie tena Yesu makofi. Pigia makofi Yesu anayestahili sifa, utukufu, heshima. Oh, haleluya. Yusufu akatoka mikononi mwa adui. Ingawa walimuuza wakampeleka bara, huko akaingia kwenye nyumba ya baba mmoja anaitwa Potifa. Wakati anaendelea kama mimi nilivyofuatiliwa mpaka kwenye kukosa mtoto, kutaka kuondolewa uhai na nini na nini, Yusufu naye kutoka kupona kifo cha ndugu zake akaingia kwenye nyumba ya bwana mmoja anaitwa Potifa, akakutana na mwanamke, akataka tena kumtenda vibaya, anamwambia lala nami. Alafu ukiangalia ni mke wa bosi wako, una hatari mbili ya kulala naye, uaminifu kwa Bwana ukakosea.
Bwana kibinadamu, lakini kwa Mungu angekosana na Mungu ambaye ndio mtimiza ndoto. Yusufu akastuka akasema, nawezaje kufanya ubaya huu, nimkosee Bwana wangu, lakini pia nimkosee Mungu wangu. Yusufu aligundua aliyeweka ndoto ndani yake ni Mungu na atakayetimiza ndoto ni Mungu. Kwa hiyo hapaswi kukaa naye mbali. Shike mkono ule, kaa naye, mwambie usigombane na Mungu hata siku moja. Mwambie usimkosee Mungu hata wakati mmoja. Kaa na Mungu vizuri, maana ndiyo hatima ya maisha yako. Usigombane na Mungu. Usipogombana na Mungu wewe uko salama. Tukaona mwisho wa Yusufu mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza kwa Yusufu, pamoja na matukio ya hatari aliyokutana nayo, hakukubali kumtenda Mungu dhambi. Hata tukio la mke wa Potifa hakukubali kulala naye ili asimkosee bwana wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli wa kwanza, twende kwenye Mwanzo 39, sorry, Mwanzo 39 mstari wa 7 na wa 9, ndio nisomee hapo. Mwanzo 39 7 9.
Mwanzo 39,
Tumalize habari za Yusufu.
Mwanzo 39 sura ya 39 mstari wa 7 na wa 6 na wa 7 anasema, akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu.
Ndio. Ndio.
Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri.
Ndio. Ndio.
Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami.
Sikia neno. Akamwambiaje? Lala nami. Alafu Yusufu akasemaje?
Mstari wa 9 anasema, hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi,
Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, anasema Yusufu, anatambua hilo.
wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe.
Ndio.
Nifanyaje ubaya huu mkubwa nimkosee Mungu?
Ishi hapo. Nilitaka tusome ili usijue ninatoa kwenye kinywa changu tu. Yusufu akagundua, akaona haya nikifanya nagombana na Mungu. Yusufu akakataa kutenda dhambi. Yusufu akakubali mpaka apelekwe gerezani. Wewe utakuwa unaweza kusoma hizi habari, kama ushasoma utakuwa unaelewa. Lakini mwisho wa siku alimeenda gerezani. Baadaye Mungu akamsaidia, akatafsiri ndoto za watu wawili pale gerezani. Alafu akamwambia mtu mmoja, ukienda huko nikumbuke. Ngoja nikwambie, unaweza ukamsaidia mtu na mtu asikukumbuke. Usitende mema kwa mtu ili akulipe. Tenda mema, nenda zako, Bwana akulipe. Yusufu angengoja mpaka akumbukwe na yule mtu angechelewa. Lakini yule mtu alipochelewa, alipomsahau Yusufu, Bwana akampa mfalme ndoto na akanyamazisha wengine wote wasiweze kutafsiri ndoto, ili mpango wa Mungu utimie wa yule mtu kukumbuka kuna mtu nimemwacha gerezani. Oh, haleluya. Akasema yupo mtu anayeweza kutafsiri, akaitwa Yusufu. Alipotafsiri tu ndoto, baba alibadilishwa. Kwanza kabla hajatafsiri ndoto, kuingia tu kwa mfalme kabadilishwa kila kitu. Alipotafsiri akavishwa na pete. Pigia Yesu tena makofi. Kuna mahala Mungu anataka kuheshimisha, ila hutaki kuheshimishwa kwa sababu kaa sawa na yeye. Kaa sawa na Mungu vizuri, Bwana atakuheshimisha, atatimiza ndoto zako, atatimiza maono, atatimiza mipango na malengo, atakupa haja ya moyo wako. Tuone mtu wa pili, Daudi. Tuone mtu wa pili, Daudi. Samueli wa kwanza 18:11. Samueli wa kwanza 18:11. Sauli na Daudi walikosana, na Daudi hakuwa na hatia. Shida ilikuwa ni Sauli. Aliona wivu wa Daudi kwenda kwenye ufalme, akataka kumwondoa uhai. Hiyo pia ilikuwa ni tukio kubwa kwa Daudi. Tumeona matukio ya hatari kwa Yusufu, tunakuja kuona matukio ya hatari kwa Daudi. Lakini Tuamini Daudi alisogezewa Sauli ili akitaka kumaliza malize, lakini Daudi hakupambana na Sauli. Daudi alimwangalia Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, amtetee peke yake. Hebu nisomee hapo.
Samueli wa kwanza sura ya 18 ule mstari wa 11.
Yes, 18:11.
Biblia inasema, mara Sauli akautupa ule mkuki, maana alisema, nitampiga Daudi hata ukutani.
Inasemaje? Ndio. Ndio.
Daudi akaepa akatoka mbele yake mara mbili. Sauli akamwogopa Daudi kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye, ila amemwacha Sauli.
Ishia tu hapo. Yes. Kwa nini Sauli alipotaka kumuua Daudi, Daudi akaepa ile silaha akawa salama. Lakini baadaye tunaona Sauli akamwogopa Daudi. Why? Daudi alikuwa na Mungu. Kama ilivyo leo kukubali kuwa na Mungu, adui atakuogopa na atakuacha na utaendelea na mipango yako. Kubali kunyumbulika. Neno la Mungu linafundishwa, kubali kunyumbulika, kubali kufuata maelekezo. Ukifuata maelekezo hautapotea. Pamoja na kuwa adui ana mipango mibaya dhidi yako, lakini Mungu atakupa mbinu za kukwepa silaha zao na kukuondoa mbele zao, na hataweza kufanya walichokusudia kwako, kwani Mungu atakunasua katika mitego yao na mipango yao. Kama sio Mungu hatuwezi kushinda, ila kwa sababu tunaye Mungu sisi ni washindi na zaidi ya kushinda. 18:12. Usikubali kumwacha Mungu. Alisoma pale kwenye alimwogopa Sauli. Sauli alimwogopa Daudi kwa sababu Daudi ana Mungu. Hebu soma tena waisikie 12. Soma tena hiyo 12.
Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 12, Biblia inasema, Sauli akamwogopa Daudi kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye, ila amemwacha Sauli.
Ndio. Ndio. Adui anatuwinda kwa sababu wao hawana Mungu, na kwa sababu hawana Mungu, Mungu hayuko pamoja nao. Kwa hiyo wanaona kabisa kwa sababu sisi hatuna Mungu, hao wenye Mungu wataenda kuwa juu yetu. Tujaribu kupanga vikao ili tuangamize mipango yao. Lakini ashukuriwe Bwana wa Bwana asiyetuacha, asiyetuacha kwenye mawindo ya adui, anayetutetea na kutupigania na kututoa kwenye mawindo yao. Usiogope. Hebu mshike mwenzako mkono, mwambie usiogope. Mwambie tena usiogope. Mwambie usikate tamaa. Mwambie usirudi nyuma. Haja yako ni nini? Bwana atakupa haja yako. Amini tu, Mungu anakwenda kufanya. Lakini jitenge na uovu. Kaa vizuri na Mungu. Wana wa Mungu hawezi kuangamizwa, tunaye mtetezi. Wakati Gehazi ana hofu, Elisha anamwambia fungua macho uone. Anamwambia Bwana, fungua macho ya huyu hapa aone. Alipoangalia Gehazi alipofunguliwa macho na Bwana, akaona jeshi kubwa la Bwana limewazunguka. Na ndivyo ilivyo wewe umefichwa, macho yako hayajafunguliwa kuona uko na nani. Ukifunguliwa macho ukamjua Mungu wako, utaogopa maadui, maana wao ni kama masisimizi. Mungu wetu ni tembo. Mungu ni mkuu kuliko kitu chochote, hafananishwi na chochote. Hafananishwi na chochote. Si unaogopa nini? Si unaogopa nini? Unafeli wapi? Kama unataka mtoto, mwambie Bwana, fungua tumbo langu, kwa sababu umeniambia nikifanya 1 2 3 utafanya 1 2 3. Fanya. Kuna maandiko yanamweka Mungu kwenye kona na yeye hawezi kutoka. Mweke Mungu kwenye 18. Umeniambia hivi nimefanya, umeniambia hivi nimefanya, nahitaji. Na Mungu anakupa kwa sababu una maandiko ya kumfunga na yeye. Alafu Yeye amejifunga kwenye haki. Ahadi zake ni ndio na ni amina. Unataka kufanya biashara kubwa, unaona huoni channel, huoni, na hata kama una mtaji wakati mwingine huoni ufanye nini, au wakati mwingine huna mtaji, au umeanza biashara ndogo inakufa. Rudi kwa Bwana, muulize ufanye nini. Wakati mwingine umekurupuka kuanza biashara. Angalia Yusufu, tangu mdogo anaona ndoto, ufalme anakuja kupata karibia kwenye miaka mingapi huko mbele. Kwa hiyo na wewe unapoanza biashara, unapoonyeshwa wewe ni mfanyabiashara mkubwa, usitake kuruka uende kwa biashara kubwa. Kuna mahali unaanza, Bwana anakupeleka, ili akupeleke unakaa kumng'ang'ania yeye, unaendelea kumuuliza kufanya nini. Maelekezo ya Bwana yatakufikisha kwenye lengo. And focus on your goal. Nenda kwenye lengo. Utaka kufanya biashara usiulize watu, otherwise waliofanikiwa, ili kuonyesha walifanikiwa vipi. Tena wewe umehakikisha kwa Mungu ni mtu atakayekusaidia. Maana wengine ukiwapa ndoto zako ndio zimekufa, ndio wanaanza kuzishambulia. Mweleze ndoto Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona mwisho wa Daudi akaenda kuwa mfalme. Why? Alivumilia. Wewe tuone mtu wa tatu wa mwisho alafu tukaombe. Mtu wa tatu wa mwisho alafu tukaombe. Na hizo habari sisomi sana. Tutasoma Esther. Esther mstari wa, tuanze pale kwenye mstari wa kwanza hivi. Esther sura ya kwanza kwenye kuanzia ule mstari wa kwanza tuanze kidogo pale. Mistari fulani alafu baadaye tutaenda kwenye lengo alafu tunaenda kumaliza. Kitabu cha Esther, mfungua pale mwanzo. Pale kwenye Esther mwanzo sura ya kwanza. Alafu anza kusoma kuanzia ule mstari wa kwanza. Nitakwambia stop. Cha Esther. Esther sura ya kwanza.
Esther sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, zamani za Ahasuero, naye huu Ahasuero alimiliki toka bara la Hindi mpaka Kushi juu ya majimbo 127.
Nasemaje?
Siku zile mfalme Ahasuero alipoketi katika kiti cha enzi cha ufalme wake huko Shushani ngomeni, mwaka wa tatu wa kumiliki kwake, ikawa aliwafanyia karamu maakida wake wote wa majumbe wake, wakuu wa Uajemi na Umedi, wakuu wenye
Endelea.
cheo. Tarudia mstari wa tatu,
Subiri, hebu anza mstari wa 10 na kuendelea kwa ajili ya muda wetu. Anza 10.
anasema hata siku ya saba mfalme alipofurahiwa na moyo wake wa divai, aliwaamuru Memukani, Bigtha, Habona, Bigtha, Abagtha, Zethari na Karkasi, wale wasimamizi wa nyumba saba waliohudumu mbele za mfalme Ahasuero, wamletee Vashti malkia mbele ya mfalme,
Wamletee malkia mbele ya mfalme. Ehe.
amevaa taji ya kifalme, ili kuonyesha watu na maakida uzuri wake, maana alikuwa mzuri wa uso.
Ndio. Ndio.
Bali Vashti malkia alikataa kuja kwa amri ya mfalme kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mfalme akaghadhibika sana, na hasira yake ikawaka ndani yake.
Ishia hapo, ishia hapo. Nataka tu ili niweze kujua, ili niweze kwenye Esther hii ya point yangu nianze hapo kwamba Esther alikuwa ni binti tu, binti kabisa ambaye yani tuseme hata kabla ya ubinti wake alikuwa ni mtoto, niseme nini, yatima. Alikuwa ni yatima, lakini alikuwa kwenye nchi ya utumwani, hana elimu, hana chochote, wazazi hana, elimu hana, ni binti tu duni wa kawaida. Tena analelewa kwenye familia tu ya mjomba wake, na mjomba wake hakuwa hata na uwezo wowote. Lakini huyu Esther alikuwa mkamilifu mbele za Bwana. Wakati Malkia Vashti anakosana na mume wake kwa kutokutii, kama mwanamke mmoja leo anavyoshindwa kumtii mume wake, unamchacha kumtii mume alafu anachukuliwa na mwingine. Esther akabahatika na mume ambaye amepata mwanamke mbovu. Mwanamke anaambiwa njoo ili aonyeshwe. Yaani Unajua wakati mwingine tuache hiyo kwa sababu sio somo langu. Vashti akakataa kumtii mumewe mfalme. Mwanaume akaghadhabika, sio tu mwanaume, hata wazee wakasema hapana, huyu hafai na wala si tena mbele za mfalme. Akaambia mfalme, kama uko tayari tulete mabikira wote, uchague unayemtaka, lakini sio Vashti. Na akakubali kwa sababu alikasirishwa na yule mwanamke. Malkia Esther ambaye alikuwa ni binti wa kawaida. Kama wewe unavyojiona ni kawaida, mimi sina hela, mimi sina elimu, wazazi wangu hawajanisomesha, wazazi wangu hawajanipa sijui maisha, sijui na nini. No, wewe ni yatima, huna elimu, huna nini. Ukimlingana Bwana ukawa safi, Bwana atakuketisha na wakuu, Bwana atakuinua, Bwana atakuheshimisha, maana wewe ni wa thamani mbele zake. Alafu Esther akapewa maelekezo baada ya yeye kuwepo kwenye mjumuiko wa mabikira wanaoenda kutestiwa huko kwa mfalme, akaambiwa na mjomba wake, please usijidhihirishe wewe ni nani, nenda tu kimya, nenda kama vile nawe ni mwenyeji, usijionyeshe. Esther akawa mtii, akafuata maagizo. Wewe unaagizwa na madhabahu unayapinga, alafu unataka kufika mahali unataka kwenda, unaagizwa na madhabahu unasema hapana. Lakini Esther aliambiwa tu na mjomba wake, mjomba tu. Kuna watu unajua friji haligandishi. Hata mkitoka kwenye vikao, mchungaji anawaambia msitoe hizi siri, ni za hapa kwenye vikao. Wewe unatamani pale utume hata message kwa watu wako, unaona hutoki nje. Lakini Esther aliambiwa tu na mjomba wake, please usijidhihirishe, wasikujue, maana ukimtoa angemtoa hastahili. Lakini Esther alivyonyamaza kimya, akawa na friji la kugandisha, maana yake moyo usiotoa siri. Esther zamu yake ikafika. Wakati zamu yake inafika, mabikira wengine wote wamepita, wameshaangaliwa na mzee. Anapokuja Esther ambaye Mungu ana makusudi naye, Mungu ana ndoto na Esther, akaenda kumwonyesha Esther ni mzuri kuliko wasichana wote mabikira. Kama leo ambavyo wewe utapata kibali, Mungu akakuheshimisha kati ya familia, kati ya ukoo, kati ya mataifa, ukasimama ukajulikana. Sio kujulikana kwa nyota wa Tanzania au wa mataifa, kujulikana kwa Bwana Muumba wako. Esther alivyochaguliwa akawa malkia. Hebu tusome sasa hayo maandiko mafupi. Soma Esther 4:12 mpaka 17. Alafu anza kwenye Esther 5:1 mpaka 3. Tutakuwa tumemaliza, tunaingia kwenye maombi. Tuna andiko moja tu la kuingia kwenye maombi basi. Kwa somo tutakuwa tumeishia hapa.
Esta sura ya 4 mstari wa 12 mpaka wa 17, Biblia inasema, basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta, naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu la kusema, wewe usijizanie kuwa wewe utatoka nyumbani mwa mfalme.
Inasemaje? Ngoja nikukatishe ili unielewe. Huyu Esther alipopitishwa akawa malkia. Baadaye kukawa na changamoto ya kuangamizwa kwa ndugu zake akiwepo na mjomba wake. Mjomba akaja pale kwa nyumba ya mfalme getini nje. Akaonekana na wafanyakazi wa kule ndani. Wakamuuliza, akaeleza shida yake, aende wakamwambia Esther. Esther akamwambia haiwezekani, sisi kule kwa mzee tunaingia kwa zamu, muda wangu bado kabisa. Alafu Mordekai ndio anatuma tena ujumbe, anasemaje? Twende.
13 anasema, naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utatoka nyumbani mwa mfalme
Ndio walipopelekea. Usijidhanie kwamba wewe utapona nyumbani kwa mfalme
zaidi ya Wayahudi wote, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada wa wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako.
zaidi ya Wayahudi wote. Ndio. Ndio. Ndio.
Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai.
Uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani,
Nenda kakusanya Wayahudi wote walioko hapa Shushani, wafanye nini?
mkafunge kwa ajili yangu,
Mkafunge kwa ajili yangu. Mambo subiri, mambo mengine ushindi wake unaanza rohoni, ndipo unatokeza kwenye macho ya nyama. Unapokuwa na tatizo, acha maadui, wala usiwabebe wala usiwachukie. Wewe sasa, oh haleluya, nenda nyuani mwa Bwana, nenda kafunge, nenda kamwite Bwana, alafu ukasubutu. Twende
mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa kwa muda wa siku 3,
mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa kwa muda wa 3 kavu.
usiku wala mchana.
Ndio
Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile.
nami malkia mwenyewe mwenye taji nitafunga na wajakazi wangu siku hizo.
Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria,
Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria.
nami nikiangamia na niangamie.
Take risk. Kama ni kuangamia, wacha niangamie.
Basi Mordekai akaenda zake, akafanya yote kama vile Esta alivyomwagiza.
Ndio. Nini kikatokea? Endelea.
Sura ya 5 mstari wa kwanza anasema, ikawa siku ya tatu,
Ikawa siku ya tatu baada ya maombi.
Esta akajivika mavazi yake ya kifalme.
Hebu ishia kwanza hapo. Ukiwa umeomba, chukua hatua, thubutu. Kama ni biashara, chukua hatua ya kuanza, hata kama ni kuuza ubuyu, maana umeomba na Bwana ameitika. Usiseme nataka kufanya biashara. Umekaa hapo, nataka kufanya biashara. Yesu, naomba unifungulie biashara, nipe mtaji. Mungu, nataka mtaji mkubwa. Umekaa hapo hapo. Chukua hatua, thubutu. Kama Esther angesema tuombe alafu nipate kibali, angeganda pale, angepata kibali wapi? Akasema nikimaliza tu maombi na nyewe tumemaliza maombi, nitaingia kinyume cha sheria. Kama niangamie, wacha niangamie, potelea mbali. Twende soma, tuendelee. Mwisho ikatokea nini? Acha kuogopa, thubutu. Kristo mwenye akili anathubutu baada ya maombi. Twende.
Biblia inasema akasimama katika ua wa ndani wa nyumba ya mfalme
Inasemaje? Mahala ambapo haruhusiwi akasimama malkia
kuielekea nyumba ya mfalme.
Ndio.
Naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa nyumba.
Ndio. Malkia akasimama kwenye lango la mfalme amuone. Twende.
Nasema akaketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa nyumba.
Ndio. Ndio.
Ikawa mfalme alipomwona Malkia Esta amesimama uani,
Alipomwona Malkia Esther amesimama,
yeye akapata kibali machoni pake.
akapata kibali machoni pa mume wake. Hebu mpigie Yesu makofi. Nasema mpigie tena Yesu makofi. Kibali utapata ukithubutu baada ya maombi. Twende.
Anasema naye mfalme akamnyoshea Esta fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi.
Anasemaje? Ili upate kibali kipindi kile mfalme anakunyoshea fimbo. Zamu sio yake, ila baada ya maombi akathubutu, akanyoshewa fimbo kuonyeshewa kibali. Angalia maneno yanayofuata baada ya hapo.
Basi Esta akakaribia, akagusa ncha ya fimbo.
Akakaribia. Ndio.
Mfalme akamwambia, Malkia Esta, wataka nini?
Mfalme akasemaje? Malkia Esther, wataka nini?
Nayo ni haja gani ulionayo?
Naye ni haja gani ulionayo?
Utapewa hata nusu ya ufalme.
Utapewa hata nusu ya mfalme. Oh, hebu mpigie tena Yesu makofi. Huku ukisimama kwa miguu yako miwili, tukienda kumwita Bwana atupe sasa kibali, atunyoshe fimbo ili aweze kutuuliza, unataka nini Daniel? Unataka nini Anton? Unataka nikufanyie kitu gani? Sema nikupe unachotaka. Oh, haleluya. Wakati unasimama vizuri, msomaji wangu, nisomee Yeremia 1:19.
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 19,
Ndiyo, nisomee, twende tukafanye maombi.
Biblia inasema,
Kuna watu Mungu anataka waheshimishe. Twende.
nao watapigana Nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi ni pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe.
Ndio. Hebu rudia taratibu, alafu kanisa lote kila mmoja amshike mwenzake wa karibu mkono, alafu amwambie hizo habari. Nenda taratibu, kanisa lote liseme kwa mtu mmoja hapo. Alafu amini, usifanye kama mchezo. Kama huamini acha usifanye.
Kushinda,
Lakini hawatakushinda.
maana mimi ni pamoja nawe,
Ndio.
asema Bwana, ili nikuokoe.
Ili nikuokoe. Funika macho yako.
Amen.
Funika macho yako. Usiseme mimi ni shemasi na angalia wako mashemasi wa zamu wasimame, funika macho yako. Ila kama umeachiwa kwenye ushemasi wengine hawapo sawa, wewe ukae macho ulinde. Ila roho yako iwe wazi kwa Bwana kukuhudumia. Jesus. Funika tu macho. Vuta maisha yako. Yacheki maisha yako. Kama na Bwana hamjagombana, iwe ni kwa kuchukia hao maadui, iwe ni kwa kuchukia tu watu kwa sababu umesikia habari fulani, iwe ni mume wako amekuacha mwanamke ukamchukia kwa sababu amekuacha, au ukamchukia mwanamke ambaye amemchukua mume wako. Nasema mwachilie huyo mwanamke, mwachilie na huyo mume, uwasamee, waache kwa Bwana, wasikae moyoni mwako. Bwana arejeshe mume wako, amtoe kwa yule mwizi, arudi kwako. Kama ni magonjwa yamekutesa, ndio matukio ya hatari kwako. Kama unafahamu matatizo yako yanatokea wapi, usiwachukie hao watu. Oh, naongea na mtu mmoja mwenye akili ananielewa hapa. Nasema hivi, hata kama unamfahamu anayekutesa, usimchukie. Wewe mwachilie huyo mtu, Bwana amshughulikie. Wewe njoo tumsogelee Bwana, tumwite. Utoke kwenye hayo mateso ya kula pesa yako mara kwa mara. Kuna watu wakipata pesa ugonjwa ndio unaanza kwenye familia. Pesa ikiisha watu wako salama. Kuna mtu hapa hajapata watoto, anataka watoto. Angalia maisha yako, unastahili mtoto? Wakati mwingine Mungu anasubiri mpaka ungeukie vizuri. Inawezekana kuna mahali hauna amani. Hata unapomkosa wewe mtoto unasikia vibaya. Leo relax. Pumzisha moyo wako. Sema ni wakati tu wa Bwana na usubiri. Kwa sababu sijagombana na Bwana wangu. Lakini kama unajijua una makwazo, una hasira, una namna ambayo sio sawa sawa, au unasengenya, au kwa neno lolote umemkosea Bwana, mchana wa leo tubu. Tuende tukamwite Bwana akupe watoto wa kike na wa kiume, maana inawezekana. Hajakosa material. Kama una wa kike tu unataka wa kiume, hajakosa material. Anakusubiri wewe moyo wako ustahili kupokea. Jesus. Nataka watu kadhaa hapa niwaite wakati tunaenda kwenye haya maombi. Wale watu ambao wana imani, hawana mashaka na wasiwasi na Mungu wao, na wanataka
Maji
imba wimbo kwamba wakati wa ukame yupo anayetunyunyizia maji.
wa ukame
Kama wewe ni mwanamke mume wako haeleweki, simama wewe ili mume aeleweke. Oh, naona uwepo wa Bwana, naona uwepo wa Mungu, naona uwepo wa Jehova.
uninyunyizia maji
Asante Yesu kwa uwepo wako wa ajabu.
wakati wa ukame.
Kama huimbi unaweza ukaomba, ila usinyamaze ukija hapa mbele. Usinyamaze. Ndio, ndio. Wakati wa ukame.
Wasogea madhabahuni. Jesus. Jehova. Uko hapa unajijua unahitaji mtoto. Sogea kwenye madhabahu ya Bwana. Alafu nitamwita mchungaji wangu Msoki. Yeye ndio atakayewekea mtoto, atakayewekea mkono, mtoe mtoto huyu. Huyu kijana mwambie mwelekeze aende akakae. Hauna mtoto na umeshaolewa. Hauna mtoto na umeshaolewa. Wengine wote pale tunaweza tukaketi. Unaweza ukaketi. Karibu baba.
Hauna mtoto na umeshaolewa na umeshaoa pia. Haleluya. Mikono yako miwili nyinyi mlioko mbele hapa. Haleluya. Haleluya. Maombi yangu
Fike kwako moyo uliopondeka utadharau
Weka mikono yako tumboni. Mikono yako tumboni weka.
kiu yangu na haja yangu nifanane nawe, nifanane na maombi yangu, maombi yangu we Yesu, we hitaji langu nifanane nawe, ni kiu yangu na shauku yangu Yesu, unijibu leo nawe Yesu. Yesu maombi yangu, maombi yangu, hitaji langu uliopondeka Yesu, Yesu, ni kiu yangu, ni kiu yangu Baba, nifanane Yesu, wewe na wewe Baba yangu, Yesu wangu wewe, nifanane nawe.
Haleluya.
Utaka langu ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane ni kiu yangu, ni kiu yangu, ni haja yangu Yesu, Yesu, nifanane nawe, nifanane nawe, nifanye Yesu,
Asante Yesu umetenda. Asante Yesu umetenda. Jina lako liinuliwe. Majira kama haya mwakani tunapokea shuhuda. Majira kama haya mwakani tunapokea shuhuda. Asante Yesu. Asante Yesu umetenda. Asante Yesu umefinyanga. Operation. Operation. Jesus. Jesus.
nifanye kama wewe, nifanye.
Asante Yesu umetenda. Asante kwa uwezo wa Mungu. Jesus. Jesus mighty name. Umetenda Yesu. Umefungua Yesu. Umefungua tumbo la mtumishi wako. Thank you Jesus. Asante Yesu. Pokea mtoto. Pokea baraka ya mtoto sasa. Tunafungua tumbo hili. Tunafungua mayai yote. Tunafungua viuno vyote. Jesus. Asante Yesu. Rako saka rabokanda. Riende rebosika. Shira rakanda rabakura. Riondo robosika. Asante Yesu umekuwa. Asante Yesu umetenda. Jesus mighty. Jesus mighty name. Asante Yesu. Hallelujah.
Mfalme, asante Bwana wa Bwana, asante Yesu umetenda, asante Mungu wa miungu. Jesus mighty name. Neema yako inatosha. Asante Yesu umetenda, asante Mfalme wa amani, asante Bwana wa Bwana kwa neema yako na uwezo wako. Jesus mighty name. Asante Yesu umekuwa. Hallelujah. Wewe ulioko mbele hapa, simama maeneo haya kwa imani kabisa. Sema asante Yesu. Funika macho yako. Sema asante Yesu, umetenda. Mwakani majira kama haya nitapita hapa madhabahuni kutoa ushuhuda ya baraka ya mtoto uliotupatia katika ndoa yetu. Na kushukuru Yesu mwema, na imekuwa. Amen. Amen. Asante. Basi sasa.
Ni wapi niende mimi nipate kweli amani? Ni wapi niende mimi nipate amani ya kweli? Ni wapi niende mimi nipate kweli amani? Ni wapi niende mimi nipate kweli amani? Napofikiri kuna amani, na kutafuta ni mateso matupu. Wako wengine wanajianza, wengine kufiwa na wazazi wao, wengine kuachwa yatima, wengine kuachwa wajane. Amani uko wapi? Au nikununue amani? Napofikiri kuna amani, na kutafuta ni mateso matupu. Wako wengine wanajianza, wengine kufiwa na wazazi wao, wengine kuachwa yatima, wengine kuachwa wajane. Amani uko wapi? Au nikununue amani?